Amen. Mungu awabariki praise and worship. Mnaweza mkakaa. Mpige makofi kwa ajili ya praise and worship. Ninaomba kila mmoja sasa achukue daftari lake. Chukua daftari yako na Biblia yako, na ninaomba utulivu uwepo kwa kila mtu. Wakati mama akipika na akaivisha chakula na chakula kikitengwa, watoto hawatakiwi tena kutembea tembea. Wanatakiwa watulie sehemu moja ili wale chakula. Kwa hiyo nitaomba uwe na utulivu, uwe na utulivu na watoto watulie, ili Mungu aweze kusema na maisha yetu. Siku zote Mungu akitaka atubariki na tufanyikishe, huwa anatuma neno. Mungu huwa ulituma neno kwa ajili ya maisha ya mtu. Uponyaji wako wewe ni neno ambalo Mungu analituma, na lazima uzingatie sana neno ambalo Mungu anakuagizia ili iwe baraka juu yako. Naomba uandike kwa umakini sana Biblia. Andika kwa umakini sana tena sana. Andika laana inayompata mtu kwa sababu ya kutokutoa fungo la kumi au zaka. Laana inayompata mtu kwa sababu ya kutokutoa fungo la kumi au zaka. Duniani huwa kuna laana nyingi au kuna laana mbalimbali ambao huwa inaweza ikampata mtu na kumtesa mtu na kumharibu mtu kabisa. Kuna laana ya ukoo. Laana ya ukoo, huwa kuna ukoo zina laana. Na kuna namna ambavyo mtu anaweza akatembelea laana ya ukoo wao. Kutokufanyikiwa kwao, kutokuolewa kwake, kutokubarikiwa kwake ni kwa sababu tu ya laana ya ukoo wao. Na ndio maana mwanadamu yote ni vyema atambue laana iliyopo kwenye ukoo wao ni laana gani. Kuna ukoo zina laana ya kutokuolewa. Kuna ukoo zina laana ya kutokuzaa. Ukianza kuelewa hiyo, utakuwa na namna ya kuweza kuomba kuvunja ile laana ya ukoo. Kuna laana ya maneno. Laana ya maneno ya kutamkiwa na watu wenye nguvu, watu ambao wamebeba neema ya Mungu, ama watu ambao ni wakubwa kwako, wazazi wako, wakatamka maneno mabaya juu ya maisha yako, ikawa ni laana juu yako. Lazima yote kwenye maisha yako unajifunza na kuelewa, labda kuna laana ya aina fulani inatafuna maisha yako. Je, uliwahi kutamkiwa maneno mabaya kwa mtu ambaye amebeba mamlaka juu ya maisha yako na akatamka maneno ambayo sio mazuri kwako, ikawa ni laana juu ya maisha yako? Ndugu yangu, elewa kwamba laana ni mbaya sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna laana ya mji. Unaweza ukaishi kwenye ardhi ambayo ina laana, ama kwenye mji ambao una laana. Mtaa ambao unakoishi ni mtaa ambao umelaaniwa, wachawi na waganga wamelaani mtaa ule. Unaweza kashangaa unaishi mahali ambapo pana laana pale. Hakuna, unaweza ukaenda mtaa fulani, hakuna mwanamke aliolewa pale. Mtaa wote una wajane, mtaa wote una wasime, hakuna aliweza kufanyikiwa kwenye mtaa ule. Lazima unapokata kwenye mtaa wa aina fulani uelewe, inawezekana kutokufanyiwa kwako upo kwenye mtaa ambao umebeba laana. Kuna mitaa mingine hauwezi ukasoma, yaani ule mtaa una laana, watoto wa pale wote hawakuendaga shule. Lazima uelewe kuna laana ya ardhi, laana ya mji, laana ya mji. Amen. Nataka niongelee laana ya ardhi na laana ya zaka. Na katika laana mbaya kwenye maisha ya mwanadamu ni laana ya kutokutoa fungu la kumi. Laana zote hizi unaweza ukaomba zikatoka. Laana zote unaweza ukafanyia deliverance zikafunguka kwenye maisha yako. Lakini laana ambayo ni sababu ya kutokutoa fungu la kumi ni hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu laana hiyo inakuwa ni kesi wewe na Mungu. Hiyo ni laana ambayo Mungu mwenyewe ndiye anaisababisha kwenye maisha yako. Na ukiwa kwenye laana ambayo inasababisha Mungu kufanya laana, wewe mwanadamu una kipi cha kufanya ambayo ni Mungu ni sababu kwa ajili ya kukulaani wewe mwenyewe? Ndugu zangu, unisikilize vizuri kwa umakini sana. Neno la Mungu linapokuja kwenye maisha ya mwanadamu linakuwa na msingi maalum, linakuwa na sababu kwa ajili ya kumwokoa mtu mmoja ambaye ametafuta majibu ya maisha yake, Ameshindwa kuelewa kwa nini hajaweza kufaulu, kwa nini hajaweza kufika pale ambako anakutaka afike. Mwanadamu anapokuwa na maswali mengi ndani ya maisha yake, lazima upate jibu ya maswali yako. Na Mungu ni mwaminifu. Inaweza ukaishi miaka yote haujaona wokovu wa Mungu kwako. Ikifika majira ya Mungu, Mungu analituma neno lake ili tu aweze akakupa yale majibu ya maswali yako ambao unajiuliza kila siku, kwa nini biashara yangu iendelee? Kwa nini kazi yangu haikui? Kwa nini sipenyi kama wengine? Naomba leo iwe siku maalum na iwe siku nzima kwa mtu yote anayesikiliza na anayeangalia leo, ili aweze kupokea msaada kwa ajili ya maisha yake. Amen. Haleluya. Zaka ni nini? Unapoongelea zaka, zaka ni nini? Zaka ni nini? Zaka ni sehemu ya 10 ambaye Mungu ameachilia mali kwenye mikono yako, unatakiwa umtolee sehemu ya 10. Narudia tena. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako yote. Mapato yako yote ambayo Mungu amekubariki wewe, ambaye Mungu ameachilia juu ya maisha yako. Hiyo inaitwa zaka. Fungua kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 28. Mwanzo ile sura ya 28 na ule mstari wa 22, Biblia imeandikwa, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Narudia tena. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Huu ni Yakobo, na ameapa, anamwambia Mungu, hii jiwe nimelisimamisha kama nyumba yako, na katika kila utakachonipa. Akuweka limitation ya kitu ambacho Mungu anatakiwa umpe. Akuweka ubaguzi. Amemwambia Mungu, chochote utakachonibariki nitakutolea wewe sehemu ya 10. Mungu akasikia maneno ya Yakobo ya kwamba chochote kile atakachompa atamtolea sehemu ya 10. Na ukweli Yakobo Mungu alimbariki sana. Na vitu vyote ambavyo Mungu alimbariki Yakobo, Yakobo alitoa sehemu ya 10. Kanisa, kwenye maisha yako ukiwa unaishi, usipojua siri iliyomo ndani ya fungu la 10, usipojua baraka na umuhimu uliomo ndani ya fungu la 10, haujafaulu bado kupenya na kufikia kusudi la Mungu ambalo Mungu analitaka juu ya maisha yako. Ni nani anayestahili kutoa fungu la 10? Ni nani anayestahili kutoa zaka? Kuna namna ambavyo mwanadamu anaweza akajipa uhakika ndani ya maisha yake ya kwamba yeye ni fukara, astahili kutoa fungu la 10. Fungu la 10 inastahili kutolewa kwa mwanadamu yoyote yule anayeishi hapa duniani. Mtu yoyote yule anastahili kutoa fungu la 10, awe tajiri awe maskini, awe fukara awe mwenye dini ambaye hana dini, huwe una dhehebu au una dhehebu, mtu yoyote yule anastahili kutoa fungu la 10. Kwa nini mtu yoyote anastahili kutoa fungu la 10? Kwa sababu Biblia imeandikwa kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Ukifungua kitabu kile cha Zaburi ile 150 na ule mstari wa 6. Kitabu kile cha Zaburi ile 150. Zaburi ile 150 na ule mstari wa 6. Zaburi 150 na mstari wa 6, Biblia imeandikwa kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya.
Mwanadamu yupi ambaye anaishi leo hana pumzi? Kila mwanadamu ambaye yuko hapa leo ana pumzi. Na ile pumzi, nani amempa pumzi? Nani ni sababu ya pumzi ya mwanadamu huyo? Mungu ndio sababu ya pumzi ya mwanadamu huyo. Hiyo pumzi ni nini ndani ya maisha ya mwanadamu? Naomba unisikilize kwa makini sana. Pumzi ni uhai ndani ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu aliye na pumzi, anayepumua, ndio mwanadamu ambaye ana uzima leo. Ndio mwanadamu anayeishi. Ndio mwanadamu ambaye yupo. Sasa lazima uelewe hivi. Kufanya kwako kazi, kufanya kwako biashara, kutembea huku na kule kutafuta maisha, ni kwa sababu una pumzi ndani yako. Na unisikilize kwa makini. Kufanya biashara leo, kufanya kazi leo, kutoka mashariki kwenda magharibi, kutoka magharibi kwenda kaskazini, kutoka kaskazini kwenda mashariki, ni kwa sababu Mungu amefanyikisha uwe na pumzi. Uhai ambaye Mungu amekupa leo ndo tiketi ama ndo zawadi ama ndo nguvu ya wewe kufanya kila kitu. Ukiwa umekufa leo hauwezi ukafanya kazi. Ukiwa umekufa leo hauwezi ukafanya biashara. Ukiwa umekufa leo hauwezi ukafanya jambo lolote. Kama leo unasubutu kufanya lolote lile ni kwa sababu una uzima. Sasa basi lazima uweze kuelewa hivi. Kumbe kazi, mimi kufanya kazi leo ni uzima ambaye Mungu amenipa. Mimi kufanya biashara leo ni uzima ambaye Mungu amenipa. Chochote nikitendacho leo ni ule uzima ambao Mungu amenipa. Nitamrudishia Mungu nini kwa ule uzima ambao amenipa? Siku yote kwenye maisha yako ukianza kutambua uhusiano wa kimungu, namna ambavyo Mungu amefanya juu ya maisha yako kukupa uzima na uhai, utaanza kuwa na kitu cha shukrani mbele za Mungu kwa ile uzima aliyokupa. Mwanadamu yeyote ambaye anakosea, mwanadamu yeyote ambaye anaharibikiwa vibaya sana, ni yule ambaye anajua kwamba kuishi leo ni kwa sababu ya elimu yake. Kufanyikiwa leo ni kwa sababu yeye ana biashara. Kufanyikiwa leo kwa sababu yeye ana kazi. Kuwa jinsi alivyo leo ni kwa sababu ya kile ambacho anachokifanya. Sikiliza, itokee bahati mbaya uumwe, hautafanya kitu chochote kile hata kama unataka ufanye. Kwa nini? Wewe ni mgonjwa. Sasa basi, unatakiwa utoe zaka kwa Mungu. Nini maana ya wewe kutoa ile zaka kwa Mungu wakati uko hai? Ni kwa connection kati yako wewe na Mungu. Mungu akujue kwamba mwanadamu niliyemtuma hapa duniani yuko hai, hajafa. Nisikilize. Kazi ipo kwa ajili ya wale walio hai. Biashara ipo kwa ajili ya wale walio hai. Ndoa, chochote kile kipo kwa ajili ya wale walio hai. Ukiwa umekufa leo, hauna faida tena kupata kazi. Ukiwa umekufa tena, hakuna chochote juu ya maisha yako. Sasa jitambulishe. Jitambulishe. Jitambulishe kwa kumwambia Mungu kwamba mimi nipo duniani. Nisikilize vizuri. Lazima ujitambulishe kumwambia Mungu, umenituma kufanya biashara, umenituma kufanya kazi, na mimi nipo. Ile zaka, fungo la 10 ambalo unalitoa ukalileta kwenye madhabahu, inakutambulisha wewe na Mungu kujua kwamba Hamisi niliyemtuma hapa duniani, Laurenti niliyemtuma hapa duniani, na ile kazi ambayo nimempa hapa duniani, yupo hai na naifanya. Mungu anakuwa anajua kwamba kile ukitendacho, anajua hupo na unakifanya. Unaanza kuweka uhusiano kati yake ya wewe na wewe, kujua kwamba anastahili kulindwa, anastahili kusaidiwa, anastahili kubarikiwa, kwa sababu tunamjua yupo, hajafa. Mtu ambaye atoi fungu la 10 ni mtu ambaye amekufa hata kama anaishi. Ina maana kazi yako imekufa, biashara yako inakufa, Haina msaada mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ajui kama upo. Mungu ajui kama unaishi kulifanya lile ambalo amekutuma ulifanya hapa duniani. Imetokea Mungu amekubariki 1000, ukatoa 100. Anajua mwanangu nimembariki 1000, ametoa shilingi 100 leo. Kumbe yupo 1000 imtoshi, anatakiwa aongezewe 2000. Amebarikiwa 2000 ukatoa 200. Kumbe yupo, ile 2000 niliyompa naona ameleta 200. Inakuwa inajulikana kwamba upo, acha aongezewe. Mungu akikubariki shilingi 10,000 ukaila yote, inatangaza kwamba haupo katika wingu la mafanikio ya kimungu. Wewe haupo na haustahili kushushiwa tena zile baraka, maana haujajitambulisha kwamba ulichonipa Mungu nimekipokea na ninakifanya share na wewe, na ninashukuru kwa sababu hiyo, nahitaji unipe tena kwa kile ulichonipa. Itakupa wakati mgumu kuelewa kwa sababu naongelea kutoa. Nitaomba mtu yule ambaye abebe amani ya moyo aelewe maana ya utoaji, aelewe maana ya zaka, namna ambavyo inamtambulisha yeye na Mungu. Mfano, Mungu amekupa milioni 10, ukachukua milioni 1 ukatoa zaka. Mungu anajua niliyembariki milioni 10 anajitambulisha yupo na ile hela ameipata. Kwa sababu hiyo ile hela inahitaji ulinzi kwenye maisha yake. Ile hela inahitaji izae. Ile hela inahitaji iendelee zaidi, kwa sababu amejitambulisha ya kwamba ameipata. Amejitambulisha kwamba ameipokea, na kuna kazi anaifanyia juu ya ile hela. Ile kazi ambayo anaifanyia juu ya ile hela inatakiwa malaika watakatifu wahusike kwa ajili ya hela ile, wahusike juu ya ile kazi, kwa sababu stawa aliyepewa ile hela ameifungulia duka. Sikia nikwambie, zaka inakuintroduce, inakutambulisha kwa Mungu kwa kile ambacho unakifanya hapa duniani. Mangapi ambao unayafanya hapa duniani Mungu hayajui. Na ndio maana unaweza kumwomba Mungu, saidia kazi yangu, Mungu ajui kazi yako. Kwa maana Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Anaibarikije? Maana yeye ndo amekupa kwenye mikono. Unapokuwa unatoa, anajua kazi ya mikono yule mtu lazima ibarikiwe. Nani aliyemtambulisha Mungu kazi yake? Nani aliyemtambulisha Mungu biashara yake? Ulipopata 300,000 ya ukaanza biashara bila kumtambulisha Mungu ya kwamba uhai uliyenipa na uzima ulionipa nimepata 300,000, na hiyo 300,000 nimeanzia biashara mantilie hii hapa, hujamtambulisha Mungu, umeanza moja kwa moja. By now, leo hii ile biashara ina tatizo, ile biashara ina shida. Hapo ndipo unataka umwambie Mungu aingilie kati kwenye ile biashara ambayo hakuijua namna ulivyoianza, hakuijua namna ulivyosimama nayo. Unaweza kumwambia Mungu, angalia biashara yangu. Mungu anapata ugumu, anafungua kwenye kitabu cha ufalme, serikali. Na ndio maana mfanyabiashara yoyote lazima awe na TN ya TRA, TIN ya TRA. Kanisa nisikilize. Haleluya. Sikia nikwambie, nilifundisha hivi, kuwa raia wa Tanzania ni tofauti kuwa kwenye serikali ya Tanzania. Kuwa raia wa mbinguni, na maana kuokoka ni tofauti kuwa kwenye ufalme wa serikali. Mfanyabiashara yoyote serikali inamfahamu kwa ile leseni aliyoikata ya biashara, inajua ni mfanyabiashara wake. Naongea na nani? Zaka yako Mungu inakuwa biashara yako, na wewe mwenyewe jina lako linakuwa limeandikwa moja kwa moja. Jina lako linakuwa limeandikwa moja kwa moja kwenye Kwenye ufalme. Mwanangu niliyemtuma nimempa milioni 5, ameanza biashara ya chakula. Huu mwezi wa 9 kuna wengine wamefariki hawapo. Na wewe Mungu amekusaidia upo mwezi wa 9. Jitambulisha kwa Mungu kama uko hai. Kinachokutambulisha kwa Mungu ni ile fungu lako la 10. Mwambie Mungu anajua nimepata fungu la 10 la Renatus. Anajua yuko hai. Hiyo fungu la 10 ni ya nini? Nimembariki 10,000, anakuongezea zaidi. Naongea na nani? Hebu sema amen kama unanielewa. Sikia nikwambie. Kila mwanadamu anaishi hapa duniani asipoijua siri ya fungu la 10 ndio maisha yake kuharibika. Wakristo ambao wameokoka, Mungu amewafunulia zaidi kwa ajili ya kufundisha watu juu ya zaka. Mungu amewafunulia zaidi kwa ajili ya kufundisha watu fungu la 10. Lakini dini yoyote inastahili ielewe hili. Mwanadamu yeyote, na ndio maana nakwambia, unaona tajiri yeyote akifanyikiwa yuko tayari kujenga msikiti, yuko tayari kujenga kanisa, yuko tayari kusaidia watu. Ina maana anapotoa pesa zake kusaidia watu, anajiconnect yeye na Mungu, milango ya mafanikio kwake inakuwepo. Maana Mungu hajabarikiwa na mkono unayepokea. Mungu anabarikiwa na mkono unayetoa. Maana ukitoa kitu ndipo kinamconnect Mungu. Ametoa kwa ajili ya nini? Ametoa wapi? Ametoa kwa ajili ya nini? Haleluya. Sema amen. Zaka inafanya nini kwenye maisha yako wewe ama kwenye maisha ya mwanadamu? Zaka, fungu la 10 inafanya nini kwenye maisha yako? Fungu la 10 ni akiba kwenye maisha ya mwanadamu, na fungu la 10 ni mbegu kwenye maisha ya mwanadamu. Andika vizuri, Mungu anataka kusaidia leo. Fungu la 10 ni akiba kwenye maisha ya mwanadamu. Fungu la 10 ni zaka, ni mbegu kwenye maisha ya mwanadamu. Nataka niongelee akiba, mbegu naongelea kwa wakati mwingine. Nini maana neno akiba? Akiba ni kitu ambacho unatunza kwa ajili kikusaidie kesho. Mwanadamu ana majira kuwa navyo na mwanadamu ana majira kutokuwa navyo. Hakuna majira ambayo utaishi majira yote ukiwa unavyo. Kuna majira ambayo hauna. Na mtu yeyote ambaye ameweka hela CRDB, ameweka hela benki, ni kwa sababu akiwa hana aende achukuepo kidogo mahali ambako ameweka akiba. Naomba unisikilize, hii ndio inawachenga watu wengi kutokuelewa maana ya akiba. Mwanadamu ana maisha, ana miaka ya kufanyikiwa, ana miaka ya kuwa na maisha magumu, lakini kile ambacho umekiwekeza ndicho kitakusaidia leo. Niliongea hivi, maisha ya mwanadamu ni kama ndoto ya Farao aliyoota, akatafsiriwa na Yusufu. Kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya njaa. Na akamwambia ile miaka 7 ya njaa tuweke chakula. Yusufu alipita kwa kila mkulima atoe fungu la 5 kwa ile majira ya shibe. Maana njaa ikija, ile fungu lake la 5 ambalo amelitoa litamsaidia wakati wa njaa. Fungu la 10 la mtu anayetoa fungu la 10 ni akiba ambayo ameiweka. Hapa duniani kuna mtu yote akiwa na pesa anapeleka kwenye akiba ya duniani ambaye ni benki. Hapa kuna akiba mbili, kuna akiba ya mbinguni na akiba duniani. Anayetoa fungu la 10 ni mtu ambaye anatoa akiba kwenye ufalme wa mbinguni. Ina maana anaweka kwenye benki ya mbinguni ili kesho akiwa hana Mungu ahusike kufanya kazi juu ya maisha, kumpa tena. Nisikilize niongee vizuri, nataka nikueleweshe kitu kizuri. Amen. Hebu naomba fungue Mathayo. Mathayo ni main point kubwa sana ya hili hapa, na nitaomba utanielewa vizuri sana. Na utaanza kuelewa makosa ambayo umeyafanya kwenye maisha yako. Hauna akiba ya kutosha mbinguni. Hauna akiba ya kutosha. Sikia nikwambie, ukimwona mtu leo hana, si kwamba kuwa navyo. Ukimwona mtu leo anahitaji 300,000, si kwamba hajawahi kupata 300,000. Ukiona mtu anahitaji 10,000, sio kwamba hajawahi kupata 10,000. Mahitaji ya mwanadamu inategemea na uwezo wa pesa ambayo aliwahi kuzipata kipindi cha nyuma. Nisikilize.
Mtu ambaye hajawahi kumiliki milioni 5 hawezi akawa na uhitaji wa milioni 5, maana hajawahi kumiliki milioni 5. Mtu ambaye hajawahi kumiliki milioni 10 hawezi kuwa na uhitaji wa milioni 10, hajawahi kumiliki milioni 10 kwenye maisha yake yote. Ukiona mtu yeyote ambaye ana shida ya 300,000 leo, kuna wakati aliwahi kumiliki 300,000, lakini leo ana shida ya 300,000 ili afanye jambo fulani. Sasa sikiliza, wakati Mungu alikubariki 300,000, ulitunza akiba? Wakati Mungu alikubariki 200,000, ulitunza akiba ili leo hii hauna uchukue pale kwenye akiba? Wakristo wengi wanamuomba Mungu juu ya pesa, milango ni migumu kupokea pesa, maana hawakutunza akiba yao wakati Mungu aliwabariki pesa. Ni rahisi Mungu akupe uzima wa kupokea afya, lakini sio pesa. Milango inafunga migumu ya pesa. Kuna miaka Mungu alikufungulia malango, ukasahau kutunza akiba. Sikia nikwambie, pesa haziji kwa sababu unatafuta. Pesa zinakuja kwa sababu Mungu ndiye anakuwezesha kupata hizo pesa. Na Mungu anakupatia hizo pesa ni zile ambao umeweka ndio anakutoa, ana draw kwenye ufalme ili akuletee wewe tena. Ukipata 10,000 ukatoa 1,000, mbele za Mungu ni milioni 1. Ukipata milioni 1 ukatoa 100,000, mbele za Mungu 100,000 ni milioni 10. Ukitoa milioni 1 mbele za Mungu, milioni 10 mbele za Mungu ni milioni 100. Sasa natakiwa utegemee kwamba uliweka hazina ya kiasi gani ufalme wa Mungu ili leo hii hauna uweze kuhitaji hizo pesa. Sikia nikwambia siri kubwa ambayo inatesa watu wengi na inawafunga watu wengi, anatafuta hela ya kuinuka leo. Inakuwa inahitaji rehema ya Mungu sana juu ya maisha yake, kwa sababu akiba, nani ataenda benki? Aende benki ya NMB, aende benki ya CRDB, aende benki ya aina yoyote, akadraw milioni 5 wakati kwenye benki yake kuna 300,000. Nani? Kitachofuata utahitaji mkopo, na hauwezi ukakopeshwa hela kinyume na akiba yako. Wataangalia kiwango cha akiba yako ndio uweze kukopeshwa hela. Angalia leo ambao uliye Mkristo, unahitaji, una miradi ya kutosha, una maono ya kutosha, kuna vitu unahitaji ufanye, lakini hauna pesa leo. Na maombi yako yote unahitaji pesa. Na nani unayemuomba? Ni Mungu akupe pesa. Mwanadamu yeyote hawezi akafanya jambo lolote kwenye maisha yako kama hajaguswa na Mungu afanye. Naongea na nani? Sema amen. Sema amen. Leo hii unahitaji pesa. Pesa ambayo unahitaji, unamwomba Mungu nipe pesa. Mungu atahusika kuangalia ni kweli kwenye ufalme wa Mungu, hazina ya mbinguni, huyu ana hela. Lazima tufungue draw aweze kubarikiwa. Hebu fungua Mathayo, fungua Mathayo, fungua Mathayo. Nataka kila mmoja awe na Biblia. Mungu anataka akusaidie ili uanze kujua siri ya kuwa zaidi ya mtu mwingine. Nataka Mungu akusaidie leo. Hebu fungua kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 19. Biblia imeandikwa hivi: msijiwekee hazina duniani. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi uvunja na kuiba. Ukiwa na Biblia yako weka mstari pale. Ni ya msingi sana juu ya maisha yako. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi uvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusipokuharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. 21. Kwa maana hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako. Ndipo kutakapokuwako na moyo wako. Very perfect. Neno la Mungu linatuambia kwamba jiwekeeni, msijiwekee hazina duniani. Nitakupa maana hili neno. Labda utasema kweli na maana duniani tusiendi benki, tusiendi CRDB. Mungu hajakataza. Nitakuelekeza vizuri kwa nini Mungu ameongea hivi. Labda mara nyingi umesoma hili neno hujaelewa maana yake. Nataka leo nikufafanulie maana yake. Na maana yake baada ya kufafanulia utaelewa vizuri. Utaanza kujua una akiba sehemu ngapi. Unajua kuna watu kila benki una account, lakini mbinguni hauna account. Naongea na mtu. Narudia hili. Kuna watu ana benki tatu amewekeza account, lakini benki ya mbinguni hana akiba. Lakini hapa duniani karibuni kila benki mbili ana akiba, lakini ya mbinguni hana akiba. Mungu anasema hivi, Tena naongea, msijiwekee akiba zenu duniani, mahali ambapo kuna nondo. Nondo nini maana ya nondo? Nondo sio nondo ya kujengea gorofa, sio nondo ambayo unaijua wewe ya kujengea gorofa. Kitabu kile cha Isaya utapata maana ya nondo. Nondo ni mdudu anayeharibu. Kuna kamdudu fulani ambaye ni kaharibifu sana, kenyewe kanachafua, kana chana chana, kanaharibu haribu vitu. Hiyo ndio inaitwa nondo. Ina maana duniani huwa kuna mdudu mharibifu ambaye anaharibu. Namba moja nakwambia. Namba mbili nakwambia hivi, kuna kutu. Kutu ni namna ya kuchakaa, namna ya vitu kuharibika, namna ya vitu kutotamanika, viko duniani. Namba mbili nakwambia mwivi. Duniani kuna wezi. Mwizi ni nani? Mwizi ni shetani. Kwa nini Biblia inatuambia kuna wezi? Shetani ni mwizi. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwizi amekuja ila kuiba na kuharibu na kuchinja, lakini mwana wa Adamu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Sema amen kama unanielewa. Nisikilize, nakupa protocol ya baraka ambayo itakusaidia. Haleluya. Kuna mwizi duniani ambaye ni shetani. Na shetani ameitawala dunia. Shetani amemiliki dunia. Ina maana hivi, tuambie hivi, msiweke akiba duniani, kuna wezi, kuna nondo, bali wekeni hazina mbinguni. Hakuna nondo, hakuna nondo, hakuna kutu, hakuna mwizi anayeharibu, hakuna chochote mbinguni. Mahali hazina ya mtu ilipo ndipo roho yake itakapokuwepo. This is the big point. Mahali hazina yako ilipo, roho yako ndipo itakapokuwepo. Sikia nikwambie, mafanikio ya mwanadamu, akitaka kufanyikiwa na Mungu, Mungu anahusikaga na roho ya mwanadamu. Hebu nisikilize vizuri. Mwili huu haufai, roho ndo mtu. Mwili ni nyumba ya mtu. Mungu akitaka kumbariki mwanadamu anaangalia roho yake. Shetani akitaka mharibu mwanadamu anaangalia roho yake. Sasa basi, hapa tunaona hazina ya mtu ilipo ndipo roho yake itakapokuwepo. Sasa wewe hazina yako iko wapi ili nijue roho yako iko wapi? Nisikilize vizuri. Ni wapi ambako umeweka hazina ili roho yako nijue iko wapi? Dunia ni nini? Ina maana dunia na vitu vyote, ina maana vitu vyote vilivyoko duniani hapa vimetawaliwa na shetani. Shetani, dunia itapita na mambo yake yote. Shetani, sikia nikwambie, umepata 500,000 leo. Umepata 500,000 leo, unaweka kwenye benki ya dunia. Unaweka benki ya dunia. Kumbuka hiyo 500,000 umepata, nataka nifundishe mtu anielewe vizuri. Hiyo 500,000 ambayo umepata, haujaitoa fungu la 10, lakini umeichukua yote, umeenda umeiweka NMB. Vizuri sana. Umepata milioni 5. Hiyo milioni 5 ambayo umeipata, haujatoa fungu la 10 bado, umeenda umeiweka kwenye CRDB. Ni vizuri sana. Sasa Biblia inasema hivi, mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na roho yake ipo. Ina maana msijiwekee akiba zenu duniani, kuna kutu, kuna nondo. Mahali hazina ipo na roho yako ipo. Na maana ile akiba yako uliyoweka CRDB, nani anaitawala dunia? Ni shetani. Ina maana ile mali yako ambayo umeiweka kwenye akiba duniani, lazima shetani awe nyuma ya ile mali yako. Nisikilize vizuri. Shetani ipo nyuma ya ile mali uliyoweka. Ile hazina yako ilipo ndipo roho yako ipo. Na ile hazina iko wapi? Iko duniani, mahali ambako shetani alipo. Ina maana moja kwa moja anahusika na ile mali. Utanielewa vizuri. Unachukua pesa unaanza kujenga nyumba. Pesa ambayo unaanza kujenga nyumba, haujatoa hata zaka yoyote, haujatoa chochote juu ya kazi ya Mungu, unaanza kujenga nyumba. Kumbuka ile nyumba unaiweka duniani. Ile nyumba unapoiweka duniani, nani mahali hazina ya mtu ilipo roho yake ipo. Ina maana shetani anakuwa anasimama juu ile nyumba ni hazina. Sikia nikwambie. Sema amen. Mtu yeyote ambaye ameweka akiba CRDB lazima manager amfahamu. Amen. Na ukiweka akiba nyingi sana, mkurugenzi wa benki anakujua huyu ni mteja wetu. Akaunti yake imejaa pesa. Akaunti yake kuna milioni 100. Na itabidi Upigiwe hata simu na manager wa benki ya CRDB, afanye mazungumzo na wewe ambaye ni mteja wao. Naongea na mtu. Afanye mazungumzo na wewe ambaye ni mteja wao, aongee na wewe swala la biashara. Haleluya. Anapoongea na wewe kama mteja wake, anapokuwa anakupigia simu anaongea na wewe, ina maana unafanya mazungumzo. Sasa unapoweka hela pale benki ambayo ni akiba dunia na roho yako iko pale, ina maana shetani ambaye ndio mkuu wa dunia hii anajua huyu mteja wangu amewekeza vitu vingi sana hapa duniani, lazima shetani akujue. Akiba yako mahali ilipo inakutambulisha kujua kwamba ni nani aliyewekeza hapa. Hii pesa imejenga hii ghorofa, nani ameweka? Shetani anajua kuna mteja wangu ambaye amewekeza hapa. Kumbuka ile pesa ambayo umewekeza pale bado haukuitolea fungu la 10, ili Mungu naye ajue mbinguni kwamba huyu amejenga. Nataka nitoe mfano mtu anielewe. Mfano, nina milioni 5 hii hapa. Hii milioni 5 nataka nijenge nyumba. Natoa 500,000 naweka zaka kanisani. Nikiweka zaka kanisani, Mungu anajua mwanangu mmoja ametoa zaka. Ni kwa ajili gani? Hiyo hela yake ambayo nimeipata anaanza kuijengea nyumba. Katika kuijengea, Mungu anajua moja kwa moja huyo aliyetoa zaka ameweka akiba duniani. Hii nyumba inahitaji ipate ulinzi. Hii nyumba inahitaji ilindwe. Maana ameiwekeza duniani mahali ambako shetani yupo, lakini ameweka share mbinguni. Ina maana shetani hataki kugusa hii nyumba. Shetani hataki kugusa hii biashara, maana ina akiba yake mbinguni. Lazima tuilinde, malaika wailinde, biashara ilindwe, shetani asiiguse. Adui akifika pale, malaika wako pale kwa ajili ya ulinzi, maana huyu ameweka akiba mbinguni. Nisikilize. Unapoona mambo ni mabaya, unamwambia Mungu, kumbuka hii biashara nimetolea zaka. Na ndio maana mtu yoyote, hata ndio maana huwa nishaongea, ukitolea hata mahali, mwanaume amekuja amekutolea mahali ya 300,000, chukua 30,000 weka zaka. Mungu anajua hii zaka ni ya nini. Alitolewa mahali ya 300,000, ameweka zaka. Ina maana hii ndoa yake inastahili ulinzi wa kimungu. Adui akiinuka juu ya ndoa, Mungu anahusika, maana ndoa yako, mali yako ina zaka, Mungu anaijua mbinguni. Haleluya. Sema amen. Sikiliza uelewe vizuri. Anakuwa anahusika hapa, Mungu anajua. Kwa sababu gani? Bahati mbaya ya mtu, bahati mbaya yako, ukipata 10,000 leo, ukipata milioni 3 leo, unajua ni nguvu yako ndio imekupa laki milioni 3, ni kweli. Unajua ni kitu cha kwa milioni 3, ni kweli. Moja kwa moja unaenda unaanza biashara. Biashara huwa ianze, anza zaka kabla ya biashara. Ukianza biashara unaweka akiba duniani. Dunia kuna nani? Kuna nondo. Dunia kuna nini? Kuna nondo, kuna kutu, kuna mwizi. Ile akiba uliweka duniani, ulimshirikisha Mungu pale au kuitoa zaka, nani anatakiwa ifate? Shetani lazima ifate, maana wewe ni mteja wake, umeweka hazina duniani. Moja kwa moja anaanza kushambulia mali yako. Biashara ni mbaya. Na ndio maana kuna watu ambao wakiishi miaka mingi sana atoagi zaka yoyote. Yeye akipata hela la kula, akipata la kula, shetani anajua huyu ni mteja wangu, anatakiwa apate magonjwa. Sema nakataa. Sema tena nakataa kuishi maisha ya kutokuelewa. Sema nakataa kuishi maisha haya kuanzia leo kwa jina la Yesu. Sikia nikupe siri ya nini maana ya benki. Unajua watu wengi wao wanakopa hela benki bila kujua siri ya benki. Benki hainaga hela. Hivi hela iliyoko benki ni mali ya benki? Sauti tena. Hela iliyoko benki ni mali ya benki? Ni mali ya nani? Ya mteja. Ameweka wapi? Benki iko wapi? Iko wapi? Ukiweka akiba duniani, roho yako itafanyaje? Itakuwepo pale. Na maana ile hela iliyoko benki, sikiliza, ni ya mtu ameweka akiba pale. Ameweka hazina duniani, ambako roho, mahali hazina ilipo ndipo roho yako itakayokuwepo. Na maana mwizi shetani anahusika kuwepo pale.
Nataka nikufundishe kitu, nisikize kitu. Na ndio maana ukiangalia kwa asilimia ya watu wengi ambao wanakopa mikopo benki, wao wanafeli kurudisha. Nataka nikwambie sababu yake. Naongea na wafanya biashara hapa. Inua mikono yako, sema amen. Asilimia ya wengi wao wanakopa mkopo benki, wao wanapata ugumu fulani kurudisha. Huwa hajuagi ni kwa nini. Ni kwa sababu ameenda kudraw hazina benki ambayo ni mali ya mtu ameweka duniani, ambaye nyuma yake kuna roho wa shetani, ambaye shetani anajua akiba hii iko duniani ambayo ni kwangu, lazima aisimamie ile pale. Unapoidraw ile hela benki kama ni milioni 20, moja kwa moja umeibeba na wewe unaenda kuiweka tena kwenye biashara yako hapa hapa duniani. Haujaitolea zaka ya kuipeleka mbinguni kumwambia Mungu kwamba nimechukua hela ninaweka zaka ili uilinde hii biashara ambayo ninafanya. Wewe kwa sababu unajua ni hela nyingi, na hii inawachenga sana wafanyabiashara wengi. Wakichukua hela benki, yeye anawaza kufanya biashara, anasahau mkopo, anasahau akiba. Ukichukua na kuanza biashara, kanuni ya mali ya akiba lazima ujue kuitumia kwa matumizi ya akiba. Siku ukipata ufahamu na siri ya kutambua hili, utaanza kupokea ushindi wa kwenda tofauti na mtu mwingine. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema tena maneno, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie leo nianze kutambua upeo wako na ufahamu wako wa mimi kutoka kwenye ile hali ya taabu na shida, madeni ambayo yananitesa kwa sababu ya kutokujua. Naomba leo hii niwe sababu ya kutoka kwenye madeni haya. Haleluya. Nataka Mungu alipie mtu mmoja deni. Mungu aondoe madeni ya mtu mmoja. Inua mikono yako hapo ulipo. Sema Roho Mtakatifu, nifanye kuwa mwaminifu wa zaka na dhabihu. Sema tena, Roho Mtakatifu, nifanye kuwa mwaminifu. Usiongee kwa sauti ya kujificha. Sema tena, Roho Mtakatifu, nifanye kuwa mwaminifu wa zaka na dhabihu, ili nifanye biashara na wewe hapa duniani, mahali ambako kuna nondo, kutu na wezi wanayeharibu. Usipotoka kwenye kiwango cha kupokea ufahamu na kutambua siri ya fungu la kumi, maisha yako ya shughuli unazofanya duniani zitakuwa hazina msaada ya ulinzi. Ukiuza kitu chochote, nisikilize vizuri, na ndio maana katika maarifa ambayo Mungu alinipa mimi ya neno la Mungu, anayeuza nyumba, anayeuza kiwanja, anayeuza shamba akafanya biashara, wengi wao wao wanafeli. Nisikilize vizuri, nikwambie maana. Shusha mikono yako, shusha mikono, nisikilize. Naomba niangalie. Na dakika 10 ambayo nataka nikueleweshe, nikusaidie kuomba rehema mbele za Bwana. Kila benki ina faida. Hauwezi ukadraw ila benki usiache kiasi cha faida ya benki. Yoyote ambaye shagaweka hela benki, hauwezi ukaweka 500,000 ukadraw 500,000 yote. Kuna kama kato fulani ambayo unatakiwa ukaache kwa sababu ya akiba uliyoweka pale, benki ibaki na faida pale. Umejenga nyumba yako hapa duniani, umeweka biashara yako hapa duniani ambayo haikuishirikisha Mungu kuiwekea ulinzi, ina maana ipo ndani ya utawala wa shetani. Shetani anajua kabisa hii hazina, hii mali ipo ndani ya akaunti yangu, akiba yangu. Ukachukua ukauza hapa leo, ukiuza hapa milioni 5, bahati mbaya yako wewe Unaenda nayo unaiingiza kwenye biashara bila kuitolea zaka. Shetani anajua mali yangu ya akiba yangu ameichukua, ameingiza tena kwenye biashara, lazima tena ahusike kuisimamia pale. Na maana ile roho tu ya shetani bado inaenda pale, itaharibu hii biashara, haitaendelea. Itaenda kwenye miaka afu baadaye inaharibika tena. Lazima aliyepata ufunuo na kuelewa, nimeuza kiwanja, lazima nitoe zaka. Zaka inaenda kwenye akiba ya mbinguni ili Mungu ailinde hii pesa. Ikianza biashara, Mungu ahusike kwenye biashara hii. Inakuwa ndo maana ya ulinzi wa kimungu kwenye biashara yako, ulinzi wa kimungu kwenye maisha yako, kwa sababu ya ile zaka uliyotoa mbinguni, Mungu anakuwekea ulinzi hapa. Ukiona mambo ni magumu, shetani akifunga malango, unamhusisha Mungu, fungua malango. Mungu anajua hii biashara yako nina akiba yake huku. Hii biashara yako ninaijua, maana wakati ulipoianza ninajua akiba yake ambayo umeiweka huku. Lazima vita vya shetani akianza kupambana, Mungu anatuma malaika apigane na hao mashetani ili wafungue malango, kazi yako isonge mbele, biashara yako isonge mbele, maana Mungu anaijua kazi yako. Anajua huyu ni mtoto mwenye faida, ni mfanyabiashara mwenye faida, kazi yake na husika nayo, alitoa zaka. Ukiona bila hivyo, ndio maana wengine sio kufilisika tu. Mungu akiona, yani umeweka tena hapo, sio tu mpaka watu kuibiwa. Mara shetani anatuma mapepo, anatuma watu iba. Ukiweka mfanyakazi mle ndani ni mwizi mpaka balaa, anakuibia, maana ule mfanyakazi roho ya shetani anamuingia aibe. Chumba ulete wanaingia mle ndani. Mara shetani anagusa mia watu, bomoa ile duka, unaibiwa. Ukija kanisani, baba nimeibiwa. Umeibiwa ni nimeibiwa duka. Maswali ya kwanza kuuliza, wewe ni mwaminifu wa zaka? That is a big question I can ask you. Wewe ni mwaminifu wa zaka? Baba anajua mimi zaka natoaga. Unajua wengi wanatoaga bahasha, lakini hawatoagi zaka kamili. Umepata 300,000 eti unatoa 10,000 eti ni zaka. Hiyo sio zaka. Umeleta bahasha mbele. 300,000 lazima utoe 30,000. Unajua, kagua zaka yako unaitoaga hapa ili ujisifu kujua kwamba adui aweze akasogelea ndoa yangu, biashara yangu, maana mimi ni mwaminifu wa zaka. Kanisa, usipoelewa kufunguliwa juu ya zaka, kuna laana mbaya. Nitakupa laana 10 ambazo zinasababisha mtu ambaye asiyotoa zaka. Wakati nilipofunuliwa juu ya zaka, ndio ilikuwa sababu ya Mungu kunifungua na kwenda. Unajua kuna watu tokea miaka iendelee mbele hajawahi kutoa zaka kamili, anatoaga bahasha kila siku. Akipata 5,000 anatoa 1,000. Ina maana hela ambayo atakutana naye Jumapili siku hiyo ndo ataitoa zaka. Hajaandaa zaka kwa ajili ya maisha yake. Usipojua siri ya zaka, unatoa uhai wako juu ya maisha yako. Naongea na nani? Naongea na wewe hapo. Wafanyabiashara wengi huwa wanapataka shida sana ukiwafundisha juu ya zaka. Maana wafanyabiashara huwa wanaona sana nitatoa zaka ngapi? Unafanya kwa siku anauza milioni 3 ama kwa siku anauza 300,000, toa 30,000 weka pembeni. Kwa siku ukiuza 100,000, toa 10,000 weka pembeni. Kwa siku ukiuza 300,000, 400,000, toa 40,000 weka pembeni. Ukiuza 100, toa 10 weka pembeni. Jumapili kusanya, peleka zaka. Ukipeleka zaka, mauzo yote ya wiki Mungu anakuwa anasimamia na anajua. Angalia malango itakayofunguka juu yako. Na adui akiweka mkono pale, sio mchungaji anakemea. Hebu nikupe kanuni ya mwizi. Mwizi ana kanuni 4. Namba 1, mwizi anaga amani ndani ya moyo. Mwizi yoyote anaga amani. Mwizi ni mtu mwenye mashaka na wasiwasi. Mwizi anakuwa anajua alichokiiba kinaweza kikaibiwa tena, maana jua nimeiba. Yani katika watu ambao wanaga furaha na amani ni wezi, maana anatembea hata anaweka mkono mfukoni, najua hii hela nimeiba ipo ama nimeibiwa tena. Mwizi akipata hela haituliagi mikononi. Akipata hela tu mwizi huyo amesha, kama ni wapi anakula inaisha, anatafuta nitaiba wapi tena.
Na ndio maana ukiitwa mwizi mbele za Mungu, ukipata hela Mungu anakuzomea, mwizi huyu anapata hela, mwizi anapata hela. Unashangaa hela yako mfukoni haitulii. Utachokutana nacho unanunua, ukikutana na socks unanunua, ukikutana yani mpaka zikiisha ndio unapata amani. Kuna watu ukipata tu hela utatulia, una hela. Ukipata tu hela haitamaliza siku mbili lazima ziyayuke. Kuna watu hawawezi kukaa na hela wiki hapa. Wiki tena hela mfukoni hamna. Mungu anapiga kelele mwizi mpaka hela itoke ndio utatulia. Nani mwizi hapa? Nauliza, nani mwizi mbele za Mungu? Inua mkono. Inua mwizi wa kwanza. Mzee wewe sio mwizi. Mwizi wa pili. Madorino sio mwizi. Mwizi wa tatu, mwizi wa nne, mwizi wa tano, mwizi wa sita, mwizi wa saba, barikiwa mwanangu. Mwizi wa ngapi? Mwizi, mwizi. Sasa mwizi, unakataa sio mwizi. Sikia nikwambie. Sikia, unakataa sio mwizi. Subiri hapa. Kila kinachoishi hapa chini ya jua ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Hicho kiti ambacho nakalia ni nani ametengeneza? Mungu amempa mtu ufahamu atengeneze. Kwa hiyo ni cha Mungu. Haya mavazi unayavaa? Sasa nataka Mungu aanze kulalamika. Utashangaa hicho kiti kitavunjika, utaanguka. Maana kanuni ya mwizi lazima apigwe. Haleluya. Kanuni ya mwizi ni kufanyaje? Ukimwona mwizi anatembea, mwizi mwizi, kila mmoja anatoka na mapigo yake. Sasa elewa kwenye maisha yako Mungu anakuannounce mwizi. Ukipanda daladala ikipata ajali, huyu ni mwizi, anaanguka. Yaani ikitupwa jiwe, hata kama haikutupi wewe unaanguka nayo. Wewe ni mwizi, you are a thief. Sema nakataa kuwa mwizi. Nakataa kuwa mwizi. Sema nakataa kuwa mwizi. Kuanzia leo nataka niwe mtu mwema. Sikia nikwambie, why are you a thief? Kwa nini uwe mwizi ambao Mungu anakupigia kelele? Mpaka unashangaa mavazi unayavaa unaona yanachoma choma moto. Kuna mtu akivaa mavazi yanachoma choma moto, mavazi yanawaka, hana amani, hana raha, hana nguvu. Maana huo ni mwizi mbele za Mungu. Laana ya kuwa mwizi, utapigwa na kila kitu. Kila kitu kitakupiga. You are a thief. Kwa nini ukubali kuwa mwizi wakati unaweza kutoa zaka na ukatoka kwenye laana ya wizi? Sema nakataa kuitwa mwizi kwa jina la Yesu. Hebu fumba macho, inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Unitoe kwenye laana ya kuitwa mwizi. Bwana Yesu, naomba unirehemu. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Ni kweli mimi ni mwizi. Ninakiri kutoka moyoni mwangu. Nimeiba sana. Kwa yale ulionipa sikuweza kurudisha amani kwako. Nimekuwa mwizi. Naomba unirehemu. Usinipige sana. Ndio maana nakosa pesa leo. Biashara inaharibika leo kwa sababu mimi ni mwizi. Inua mikono tu, fumba macho. Baba, nataka usaidie nyumba yako. Nataka usaidie watu wako. Tutoke kwenye laana ya wizi. Ili mkono wako uwe pamoja nasi. Makanderebo shakaba. Nakataa kuitwa mwizi, nakataa kuwa mwizi. Sitaki niitwe mwizi. Ramanderebo shakaba baraba shakanderebo shaba. Sitaki kuwa mwizi. Sitaki kuwa mwizi. Nataka Mungu niwe mwaminifu kwako ili usimamie kazi ya mikono yangu. Ingeweza nikaombea watu na kutabiria watu, lakini nasikia Mungu ananiambia watu waombe rehema mbele zake. Uombe rehema mbele za Mungu, Mungu akusaidie utoke kwenye hukumu wake na uanze kutengeneza mpaka sasa. Usikubali kuitwa mwizi, au utaendelea.